Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani yeye katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Leo Waislamu ambao huwa wanatufuatilia, tuko na dharura ambao hii dharura inamhitaji kila Muislamu ametamka kilima ya Allah ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu ni dharura ya kufanya nusra kwa ajili ya Uislamu. Na dharura ambayo tuko nayo, kwanza hapa kuna muujiza uliofanyika ambao sio kawaida. Hawa watoto, huyu unayemuona Aisha, Khadija, walijileta katika msikiti ambao mama yao hakuwa ni Muislamu. Wao walijileta katika msikiti na wakawa wamekuja kwa ustadhi, na ustadhi akawapokea kwa sababu wanaishi tu hapa kijijini. Wakawa wanasoma madarasa kwa ruksa ya mama yao, wakawa wanasoma madarasa hapa, wakawa wanaendelea na dini ya Uislamu. Walijileta tu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyoongoza watu namna anavyotaka. Wakawa wanaendelea wanasoma hapa, alhamdulillah, wakawa wanaendelea na kijana yao ni mmoja huyu, wakawa wanaendelea. Mama yao pia naye akaja akajiunga akawa Muislamu, akaja sasa akatamka shahada, naye mama yao akawa Muislamu, akasilimu. Sasa tatizo ambalo liko hapa, tuko hapa katika kijiji cha Ruben, ni kwamba mama yuko peke yake na yeye hana kazi maalum. Kazi yake anaenda kuwafulia watu nguo na kibarua barua yote ikipatikana, na ana hawa wasichana wawili na huu kijana mmoja, watoto watatu analea akiwa peke yake, na hali ni ngumu. So tulipokaa chini pamoja na imamu, kwa sababu ndio imamu wa area, tukashauriana na wazee wangu Ali na mzee Hassan Kariuki, na pia Waislamu tunahitaji dua. Mzee Ali mgonjwa, Hassan Kariuki mgonjwa, mgongo inamuuma, miguu ndio hivyo, naye Ali ndio hivyo maradhi, lakini inshallah tarudi hivi karibuni kwa kazi ya dawa. So hawa tukakaa chini tukashauriana, tukaona dada yetu tunaweza tukamsaidia, kwa sababu asaingia katika Uislamu, akipata shilingi 50,000 pesa ya Kenya, 50,000, akafanya kibarua, angalau akachukua mboga ama akachukua viazi ama nini, akawa anauza, au akafanya kazi yoyote ile ambayo yeye ni mtu mzima anajua kustruggle na nini. Tukampa hiyo 50,000, akatengeneza mtaji wake, akawa anafanya shughuli, akawalisha hawa watoto wakaweza kusoma vizuri shule ya kawaida na wakaweza kusoma madarasa. Wallahi wewe na wewe Allah atakulipa. Yeyote atakayeshiriki, atakayetoa shilingi yake, ukitoa shilingi 20, shilingi 50, shilingi ngapi ile umetoa kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Hao ni Waislamu 10 tukiwapata lillah, wajitolee kwa ajili ya Allah, wamnusuru dada yetu atoke katika ile hali ngumu kidogo, aweze kujidumu, kupatikane riziki. Hawa watoto wawe wanakula, wawe wanavaa kama watoto wengine. Yuko peke yake, ana struggle peke yake. Tukipata angalau Waislamu 10, kila Muislamu akatoa shilingi 10,000 10,000, hiyo ni 50,000. Kesho tutarudi hapa tumkabidhi aweze kwenda kufanya shughuli zake.
Waislamu tano.
Waislamu tano tu, Waislamu tano, 10 itakuwa 100,000. Tukipata Waislamu tano wakatoa shilingi 10,000 10,000 10,000, hiyo inatosha. Tukikosa tukapata Waislamu
10.
50,000 ni Waislamu
Waislamu 10 5,000 5,000.
Waislamu 10 5,000 5,000 inakuwa imetosha. Na tukikosa tupate Waislamu 50, kila Muislamu atoe 1,000 1,000 1,000, inatosha shilingi 50,000. Tukaweza kumkabidhi akaweza kuendelea. Mnusuru Muislamu ndugu yako wakati uko hai, Allah naye atakunusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Kama una uwezo Muislamu, kwa ajili ya Allah, nusuru hawa watoto, nusuru huyu mama aweze kuendelea na maisha yake vizuri. Hawa mama wakisilimu ujue pia wanatenga tengwa, inakuwa family hawataki kuwaona na nini, so mtu anakuwa ako upweke, lakini sisi ndio ndugu zake katika Uislamu, tutasimama na yeye mpaka wakati wa mwisho. Dada Aisha manake amekuwa hapa na amesoma soma mashallah, na ameendelea na madrasa. Imagine walijileta hapa mpaka mama yao ikabidi awafuate naye akasilimu. Ningependa atusomee Suratul Fatiha peke yake, alafu nimsikie imamu, alafu tuendelee. Bismillah. Weka hapa kwa mdomo. Bismillah. Tuone mahali umefikisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Aisha Mora. Kwa majina naitwa Aisha Mora.
Mashallah.
Tusomee Qur'an Suratul Fatah. Tusomee Suratul Fatah. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Amin.
Sadakallahu alazim. Mashallah, mashallah. Anaitwa Aisha Mola, si ndio? Mora aye gwairire buya. Mashallah, sehemu kutoka Kisii. So dada yetu ndio huyu, watoto wake ndio hawa watatu, hana msaidizi mwingine isipokuwa sisi Waislamu. Tusimame na yeye tupate hizo 50,000 inshallah. Wacha tumsikie imamu, alafu nikuje kwa mashekhe wangu inshallah, kwa sababu yeye ndio imamu wa Karia, anajua zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, ama baad. Ama ndugu zangu Waislamu, bila kurefusha, nadhani mshasikia kutoka kwa Sheikh Salim. Hawa watoto wenyewe walijileta nani msikitini, wakasema kama wanataka kuwa Waislamu. Na mashallah tangu wakajileta msikitini wanaendelea na madrasa. Isipokuwa wakati mwingine mimi kama imam napata challenge kubwa sana. Wanakuja wana njaa, wanakuja pengine uniform zao, wanasema ustadh, tumefukuzwa shule. Kwa wakati mwingine huzunika sana. Tukashauriana na wenzangu, wakasema sasa hakuna mbinu yote tunaweza kufanya isipokuwa tuelezee Waislamu. Kumbuka ndugu zangu Waislamu, kuna kisa maalum kwa wasomi watakaosikiliza. Kisa hiki ni kisa sahihi kilitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume rehema na amani juu yake alitoka. Katika kutoka akiwa njiani akamwona Abubakar. Akiendelea mbele akamwona Umar bin Khattab radhiallahu anhum. Sasa akawauliza, ma akhrajakuma, ni kitu gani kimewatoa kwa manyumba zenu masaa haya? Asa ma akhrajna ila ju'a ya Rasulullah, hatukutoka isipokuwa ni njaa. Sasa jiulize ndugu zangu Waislamu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba ni aibu, bali ni kisa kilitokea. Kama Mtume rehema na amani aliwahi kupata njaa akatoka kwa nyumba yake, Abubakar radhiallahu anhu akatoka kwa nyumba yake, Umar bin Khattab akatoka kwa nyumba yake. Je, ndugu zangu, hawa watoto watasoma vipi kwa mzazi mmoja na hana uwezo kuweza kuwalisha? Lazima tuwasaidie ndipo wapate nguvu kusoma shule na pia ndio wapate nguvu ya kusoma madrasa. Sasa hawezi soma ukiwa na njaa. Kisha Mtume akasema, ma akhrajakuma ila ju'in thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, hamkutoka katika nyumba isipokuwa tu ni njaa ilikuwa imewapata, na kisha mtaulizwa siku ya kiyama kwa neema mlizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa ni kirefu. Katika kisa hiki walienda huko mbele, akaenda kwa Ansar akawapatia tende na akawapatia maji na akawachinjia mbuzi, ndiye akasema thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, siku ya kiyama mtaulizwa hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupatia mali, ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekupatia ili uweze kuwa mtihani. Mtihani kwa maskini, je atavumilia? Mtihani kwa tajiri, je atatoa? Hawa watu wana njaa, wanahitaji tuwasaidie ili wapate kujimudu kimaisha, tuwapatie uwezo wapate kujimudu kimaisha, anzisha biashara zake. Wabillahi tawfiq.
Mashallah. Haya, basi tumsikie mama naye kidogo, alafu ndio wazee wangu wafungie.
Salamu alaikum.
Salamu.
Mi nahitaji usaidizi kutoka kwa Waislamu. Niko peke yangu, niko na watoto nalea. Naendanga huko saa zingine kibarua huko South C, na saa zingine sipati, saa zingine napata ya watoto tu ya kukula. Narudi tu. Saa zingine tunalala njaa. Nilikuwa naomba usaidizi.
Aya, nadhani Waislamu mmesikiza. Haya, Hassan.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama mlivyosikia ni kwamba huyu dada yetu ni mtu wa kusilimu, na mnajua matatizo yale watu wanapata kama wameshaingia katika dini. So ningeomba tu muweze kumsaidia Waislamu na muoneeni huruma, naye Mwenyezi Mungu pia ataonea huruma. Nafikiri hiyo ndiyo kitu ambayo ni muhimu. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea, kwa hivyo asikie mwingine asemaje.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahasaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, waad aragtaan, dadkan waa dad soo muslimay, ilmahan ayagaa masaajidka yimaaday, hooyadana way soo jiideen, ee maantana way dhibaataysan yihiin. Waa la idiin sheegay, muslimiinta waa idiin soo bandhigeen. Walaalayaal, waxaa la doonayaa maamadan iyo ilmahan in la soo caawiyo.
Ana intaasaan kusoo gebagebin sababtoo roobaa nagu da'aayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.